Bola mwitse mupande bwino.
Kwanza, kitu ya kwanza nitasalamia nyinyi wote, salamu zangu wote mpaka salamu za headquarters, viongozi wangu wa vijiji, viongozi wangu wa mission wote, viongozi wangu wa centers na viongozi wangu wa region na ofisi yangu ya headquarters, na wasalimu. Hamjambo? Jambo. Jambo tena? Jambo. Jambo ni ya roho? Jambo. Jambo ya furaha? Jambo. Jambo tena? Haleluya. Kitu kubwa ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mapenzi yake ndio imeniongoza mimi kutoka headquarter, nimekuja Nairobi na tumekutana na nyinyi siku ya tarehe Jumapili tarehe 2. Ninasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa nafikiria wanaweza shiriki ama wakutane na fulani hawako. Haleluya.
Amen.
Inafaa siku kama hii uwe nayo na muhimu sana mbele yako, iwe siku ya muhimu katika siku zote. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii siku ni siku ya kutiwa huru, ni siku ya kulilia Mwenyezi Mungu akufungue katika vifungo. Haleluya. Wiki hii yote wengine hata watubu, wengine wanakaa tu, lakini anangojea Jumapili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku hii ichukue kuwa siku kubwa ya kuambia Mungu mambo yako, ili Mungu akukuze, akufungulie milango. Haleluya.
Amen.
Jambo wote. Haleluya. Siku ya leo ni siku ya kulipa Mwenyezi Mungu. Litukhu lino nilio khulipa Nyasaye wowo. Muyanziri mukhupire tsikhobi sieba khuli wenyi, lakini pana khusieba khubindu khubitao. Yani sieba khusieba khule. Yani ucheze kucheza mzuri siku ya leo. Ukimlipa Mwenyezi Mungu, ukipiga ngoma piga vizuri, ni ya kulipa Mwenyezi Mungu. Ukiimba wimbo imba vizuri, unaimbia Mwenyezi Mungu, unamwambia asante. Haleluya. Jambo wote. Haleluya. Sio kuna wengine hata wajui Jumapili ni siku gani? Ama ni Jumapili anaenda nini kanisani? Unaenda kuangalia kuhani kwa uso. Haleluya. Kuna kitu inafanya unaenda kanisa? Zingatia ile jambo, Mungu atakutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeongea maneno mengi hapa, mimi nimeunga mkono. Kitu ya kwanza, viongozi wangu, mheshimu mwenzako. Haleluya. Viongozi wangu, tafadhali, ofisi yangu ya Nairobi, heshimu mwenzako kwa kazi yake. Haleluya.
Amen.
Akiwa kuhani, mpatie heshima ya ukuhani. Akiwa mission, mpatie heshima ya mission. Akiwa senior, mpatie heshima yake ya senior. Akiwa region, mpatie heshima yake ya region. Akiwa disciplina, mpatie heshima yake ya udisciplina. Tafadhali, hasa sana ofisi ya region ninaenda kuipunguza. Nikisema na kuanga nimesema. Oh. Haleluya. Ofisi yangu ninaenda kuipunguza ya region office. Mtakuwa tu labda viongozi wanne. Andaza kubata luturu lukali mumuchaka kunyaka na mitandao sitaki. Haleluya. Mimi nawaambia ofisi ya region hasa sana ya wamama, mnaenda kupaki wangapi? Wangapi? Ndio wanaenda kupaki. Haleluya. Labda ndio ofisi itapoa. Bure tu hiyo ni ngumu. Kuona kama kanisa itatembea kama wamama ni wanne wakubwa. Na ndio itatembea na heshima sana. Jambo wote. Jambo. Jambo wote. Haleluya. Itakuwa na wamama wanne na mtu wenye nitaweka tano. Ni wa kuangalia mali. Mali ya wamama? Hapana, auditor wao. Jambo wote. Hiyo nimemwambia. Upande wa wazee sijaona maneno huko. Region kubwa sijaona maneno huko. Wala malumbano huko. Hata wazee ambao nilikupatia kama mzee Anton sijasikia, angekuwa amenipigia tayari simu. Hapana, ndolama nyandolamu. Bwana asifiwe. Sijasikia. Ofisi ya youth sijasikia. Na kama mko underground siwezi jua. Unajua kuna ingine inakuanga chini ya maji. Hii ilikuwa peupe. Pia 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 pia. Mnafikiria inifiki? Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikijua hizi ofisi ikiwa sawa tena hata mashinani kule ama kwa vijiji kwa sawa.
Bwana asifiwe. Hapa nimeona tu senior mmoja. Senior wengine hakuna. Kuna nini? Eh? Kuna nini? Imetosha tu hivyo. Nimesema senior. Senior ndio hao. Nimeona tu mtu mmoja. Inatakana wakuwe ta ndio maneno ikuwe mzuri. Uangalie hiyo neno. Tena wewe region inatakikana uweko na semina yako ama kamati yako ya watu wangapi? Wakupe ripoti ambazo ziko katika senda zao. Haleluya. Onyala kupara ndi uli ni mundu alala. Nekhane alaza oyo irangaza region inzinzi yayo baba. Kumbe yeye ikwasa mwibe ne shomanyita. Ita watu wakubwa hao watatu wakuambia wanaendeleaje na senda zao. Wamefungua misheni ngapi? Huyu akwambie. Unaona amesema hapa ya kwamba siku moja mnaweza fika mahali niulize, si alikuwa amesimama hapa? Ati siku moja naweza kuuliza region. Kwa nini alisema hivyo? Aliona namna gani akiwa pale? Aliona yeye ni peke yake. Kwa hivyo ana uwezo wa kuapply center region. Unaona vitu kama hiyo? Mimi nimesikia kuongea kwa huyo kama hujajua. Yaani ameangalia huku, ameangalia nyuma, aone kwa mwenzake hakuna. Sasa kwa hivyo apply region. Unaona vitu kama hiyo? Tafadhali wanyola. Bwana asifiwe. Wanyola shindu babola mwoshi. Wanyola koshi kitanga. Unyola karuka asa. Bwana asifiwe. Tafadhali ita viongozi wako wangapi? Uulize kuna nini. Hiyo ndio ningekuambia tu region. Bwana asifiwe. Nimetoka hapo. Kuna mitandao. Mitandao hii inaniudhi mimi. Bwana mkubwa wa mitandao. Naona mitandao ni mingi sana. Wanapofungua hii, mwingine tena wanafungua ingine. Saa hii utaona, saa hii nikiangalia saa hii kuna mitandao tena ngapi? Kuna mitandao ngapi? Ukiongeza ya registration ya youth inakuwa ngapi? Ukiongeza ya registration ya headquarter ya vijiji inakuwa ngapi? Bwana asifiwe.
Utaona mtu amekufa ya tano.
Hiyo kitu tunaona hainipendezi.
Hata nasema utaona.
Haleluya. Kuna mitandao ambayo inatakikana kama iko kwa national, iwe tu mtandao mmoja wa face, kwa hiyo wamalize. Na kama ni ya Nairobi, unajua ni Nairobi, haitawekwa kwa national, haitakubalikwa. Mpaka lazima iulizwe wapi? Headquarter, ndio iwe public. Kwa hivyo uangalie kitu ya public na kitu ya individual. Bwana asifiwe. Wakikuletea kitu ya public na unaona kuna kitu kingine pale, inafaa usimamishe moja, moja imalize ndio ingine ikue. Wacha mtu akuonee vibaya lakini upinge. Akikataa peleka kwa discipline. Bwana asifiwe. Haleluya. Mitandao itafanya watu wanachanganyikiwa. Hata mimi si nimechanganyikiwa. Unaona hata ingine hata nimeangalia tu namna. Uliona hata sumuni. Kwa sababu nitaweka wapi? Nitawacha wapi? Kwanza hapa wacha hata sahi hapa mbele. Umeona maneno hapa mbele vile ilikuwa. Utaweka wapi? Utakosa kuweka wapi? Bwana asifiwe. Watu wanaweza kukosa kuweka mali uwalaumu bure kwa sababu ako kwa mchango fulani tena. Kwa hivyo mitandao mpeanane heshima kwa size kwa mitandao. Wacha hata wakikusimamisha, wanakusimamisha wamalize hii alafu yako ifanye nini? Ifunguke. Hapo ndio mimi nataka. Haleluya. Mtandao nafikiria mmesikia wana Nairobi na coordinator. Pia ambia mwenzako asikubali tu kwa sababu fulani amekuja mtandao. Fulani amekuja mtandao. Alafu region ulisema neno. Unajua ulwale bumushibala muno. Watu ni wagonjwa hao watu. Lakini ukiruhusu ati kwa sababu mtu ni mgonjwa mtandao, sasa kolamenya tambulwale. Mundu ikumuli shirenje ali musibitali. Alakupwa picha ali ukoni. Utatoa pesa. Haleluya. Hiyo kitu sitaki. Wewe ulisema neno na umesahau. Ulisema namna gani?
Ile nimesema sahi.
Wewe ulisema namna gani? Mbeleni alisema namna gani?
Nilisema tafuku.
Hakuna mtandao ambaye itafunguliwa ya ugonjwa bila kuona na macho. Ni ukweli?
Yeah.
Na bila tena kwenda kuona mtu akiwa hospitali. Ilikuwa hivyo? Umefanya hivyo?
Hivyo. Mgonjwa tutachangia sana.
Bwana asifiwe. Tunataka ukisema kitu unajua watu wana note chini.
Huyo tuko na mabarua. Tuko na mabarua.
Yeah. Tunataka uthibitisho kwa kila mtandao kuhusu ugonjwa.
Yeah, tuko na mabarua.
Sasa mundu atatokea, mtu atatokea tu kila mahali. Rafaeli akayata semu ndi mulwale. Hata Murunga ameenda huko kweli alipata yeye ni mgonjwa. Utatoa. Bwana asifiwe. Hata malaria unaweza lala chini. Hata tumbo utalala chini. Tutachanga malaria mpaka na tumbo. Hata homa. Hapana. Hiyo maneno ya watu wa mitandao nimekataa. Lazima uende uone mtu na tena hutaenda peke yako. Uende na ofisi. Walole mwana nani ni mulwale shonga. Na kweli ugonjwa wenyewe hii inafaa tufanye mchango. Hapana saa yote tu fulani ni mgonjwa, bibi yangu ni mgonjwa, fulani, hapana. Hiyo haitakubalika boy. Na kufikisa manamba zingine hakuna. Ati kwa sababu ni yu amechanga kwa youth, hakuna. Haitakubalika. Haleluya. Khali ube nurulitsanga lazima waende waone hiyo mtu, wathibitishe ndio useme maneno ya namba fulani. Mnasikia kweli? Haya. Bwana asifiwe. Hiyo nimemaliza. Mwezi huu wa 4, wamama mnaenda Sayuni. Ama watu wanaenda Sayuni. Kwa ajili Sayuni ya mwezi wa 4 ni Sayuni ya Mama Sara. Inafaa watu wote waenda Sayuni. Shikala nomba bere Sayuni ya bashere, lero ya bashere bote na batsata. Nomba ya December, we youth benyene batsanga ta. Uya we mwiri wa manane, we bandu basatsa bonyene. Hii Sayuni ya mwezi wa 4 huwa inasimamiwa na wamama. Inasimamiwa na wamama. Na maneno ya malumbano kwa maneno ya Sayuni ya wamama siitaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Malumbano yenye imekuwa hivi, wache ikuwe tu kwa saa hii, lakini tukiwa wazima next year, mkiagiza mambo ya wamama, they should respect. Wawe na nidhamu kwa hiyo jambo. Wapeane heshima, mfanye mambo yenu wakiwa pamoja na nyinyi, ili hata nyinyi mfurahie vile mnafurahia wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Isikuwe na malumbano tena kama vile nimeiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, yale ambao watakuwa naye vile mama amesema, na ndio itakuwa. Uwe mwanaume utafanya tu maneno hiyo. Uwe mwanamke utafanya tu hiyo maneno. Kwa sababu ni mama yenu wa KANU, mama Sara. Ukholera mepo tawe.